Naam, hujambo na karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Mwaka TV. Leo naendelea kukujuza yale ya muhimu kabisa katika ulimwengu wa soka. Mchezo mkali umepigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ikiwa ni Yanga wakikichapa vema kabisa na Real Bamako ya nchini Mali, ambapo Real Bamako kutoka nchini Mali leo imemezeshwa pumzi ya moto kabisa kutoka kwa vijana wa Jangwani. Nazungumzia Yanga, na wameweza kukosa penalty, jambo ambalo limeweza kuzungumziwa kiufundi. Lakini licha ya kukosa penalty, Yanga wameendelea kuwa wakali zaidi na kunoa visu vyao vyema kabisa ambavyo moja kwa moja walivichomeka katika miili ya Real Bamako, ambako kisu cha kwanza kilichomekwa dakika ya 8 na Fiston Mayele, jambo ambalo lilisababisha kuongoza kwa kipindi chote cha dakika 45 za mwanzo mpaka kufika dakika 45 za kipindi cha pili. Jesus Morocco dakika ya 68 akaingiza kisu cha pili, na ndio kilikuwa kisu cha moto zaidi. Ilikuwa ni baada ya Yannick Bangala kukosa mkwaju wa penalty. Yanga wapo katika kundi D ambako wanashikilia nafasi ya pili sasa kuwa na pointi 7. Ni nini siri ya Yanga kuendelea kufanya vizuri katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika? Je, ni ubora wa kocha Nasri bin Nabi ama ni ubora wa wachezaji? Niandikie komenti yako hapo, nitaipitia. Haijawa changamoto kwa timu ya Yanga licha ya kumkosa kiungo wake Faisal Salum, lakini pia kumkosa Babu Kaju Salum Abubakari ambaye ameweza kufiwa na mwanaye Faisal Salum Abubakari. Licha pia ya kumkosa Morrison, ushindi wa Yanga leo umekuja mara baada ya siku ya jana Simba Sports Club kuweza kuonyesha ubabe katika kiwanja cha nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa baada ya kumtandika vilivyo kijana kutoka nchini Uganda. Hapa nawazungumzia Vipers FC. Naam, basi ile heshima imeendelea kujengeka kwamba nyumbani hatoki mtu na kwa Mkapa hatoki yoyote. Wachambuzi wa soka wamekuja na mengi sana kuhusiana na namna ambavyo timu kutoka Tanzania zimeendelea kufanya vizuri katika michuano kimataifa, ikiwa ni michuano ya shirikisho pamoja na ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama bado haujasubscribe kwa kuendelea kupata information nyingine kali zaidi, fanya sasa subscribe na mambo yote utakuwa unayapata kwa wakati stahiki kabisa. Hivyo kwa ujumla, matokeo ya leo yameweza kumfanya Yanga kupata pointi 3 muhimu na kuwa na jumla ya pointi 7 kibindoni. Nafasi muhimu kabisa ambayo Yanga amepalilia njia yake vyema kabisa ya kuweza kuhakikisha kwamba anavuka vyema hatua ya makundi. Leo kipigo cha bao 2 kwa mtungi ndicho kilichoweza kuendelea kumpa heshima Yanga. E bwana, kama mwananchi shushe emoji yako moja hapo. Langu jina naitwa MC Mwaka.